Yes, mambo vipi? Karibu sana Ngale Sports. Kuna mengi sana ya kujadili. Sasa hivi ni kipindi ambacho ligi zimemalizika duniani kote, lakini Tanzania kitu kikubwa zaidi ni swala zima la usajili. Mimi ni Salama Ngale na hii ni Ngale Sports. Leo nataka nikuletee tetesi na taarifa za usajili kwenye kikosi cha Yanga Sports Club ambao ni mabingwa wa ligi kuu ya NBC msimu wa 2024/25. Kwanza kabisa ni rasmi, kocha wao Miloud Hamdi raia wa Algeria ameachana na Yanga na amekwenda kujiunga na Ismailia ya nchini Misri. Miloud amejiunga na Ismailia kwa mkataba mwaka mmoja, lakini sio tu mkataba mwaka mmoja na jopo la wasaidizi wengine akiwemo kocha magolikipa, physio na watu wengine ambao wanakwenda kumsaidia kwenye kazi yake. Pengine kujiuliza kwa nini Miloud ameondoka? Kuna viashiria vingi sana vilikuwa vinaelezea kwamba Miloud tayari ataondoka kwenye kikosi Yanga ama hatakuwepo katika kikosi cha Yanga. Kwanza kabisa ile nguvu ya kimawasiliano na ushawishi baina ya Yanga pamoja na Miloud. Miloud hakuonekana kama ni kocha ambaye ana muda mrefu sana kikosi cha Yanga kwa sababu kuna viashiria vingi vilionekana, ikiwemo ni namna gani ambavyo hata ile hype, japo kupitia meneja wa habari na mawasiliano wa klabu yao mwenyewe anasema, kwa maana Ally Kamwe anasema Miloud hakuwa mtu mwenye hayo mambo, lakini kiuhalisia hakukuwa na hiyo hype kubwa sana kumuona kama ni kocha ambaye wanaweza kukaa naye kwa muda mrefu au wana mipango yake pia, wana mpango naye kwa muda mrefu. Lakini pia sababu kubwa, mazingira ambayo alimpata Miloud. Miloud wamempata kwa kumuiba, naweza kutumia hiyo kauli, ama kwa kuwanyang'anya Singida Black Stars. Kwa ilikuwa ni kama vile project ya muda mfupi ambayo anakwenda kuikamilisha. Yes, namba zake kwenye kikosi cha Yanga zimekuwa bora sana. Michezo 13 ya ligi kuu, mchezo mmoja sare dhidi ya JKT Tanzania, ilo baki yote ameshinda, performance bora sana. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni sababu kubwa kwa maana walivyomchukua kutoka Singida walimchukua kama project ya muda mfupi. Lakini kingine ni namna gani ambavyo wamekuwa wakimuongelea mara kwa mara, tofauti na scenario labda za Miguel Gamondi, tofauti na labda scenario labda za Nasreddine Nabi baada ya ule miezi 6 yake kumalizika, unaona kabisa alikuwa anazungumza positive zaidi kuliko Miloud. Kwa hiyo Miloud alisaini mkataba miezi 6, miezi 6 imemalizika na sasa anaachana na Yanga, amekwenda kujiunga na Ismailia. Lakini taarifa nyingine kwa Yanga na wachezaji wao muhimu kumalizika kwa mikataba yao. Hapa namzungumzia Dickson Job, nahodha msaidizi Pacome Zouzoua, Kennedy Musonda, Max Nzengeli, hao wote Clatous Chama, mikataba yao imemalizika kabisa, maanake wanakaa chini na kujadili upya. Kwa Kennedy Musonda inaonekana kwa asilimia 100 hatarejea katika kikosi cha Yanga, lakini kwa Max Nzengeli taarifa ziko nusu nusu, ni kwamba vile anatamani kuendelea kubaki kikosi cha Yanga, Yanga wajitahidi kumshawishi abakie, lakini je, wanaweza kumpa changamoto ambayo anahitaji, mafanikio pia kwenye ligi ya mabingwa kwa msimu ujao, lakini changamoto ya kuendelea kutoa mataji zaidi katika ligi kuu ni moja vitu ambavyo Max amekuwa akivizungumzia zaidi. Changamoto nyingine ipo kwa Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua timu nyingi sana zinamnyatia akiwemo mpinzani wake wa karibu kabisa Simba Sports Club. Mara kadhaa imetajwa kuhitaji saini ya Pacome Zouzoua, kitu ambacho unaona kabisa kinapelekea changamoto kubwa sana kwa Pacome kusaini mkataba kirahisi sana Yanga ama kwa bei ya tofauti. Yanga inawezekana walimpata Pacome kwa bei ya kawaida sana kutoka ASEC, lakini baada ya performance aliyoonyesha kwa msimu huu na viashiria vikubwa sana vya kuwa MVP, huenda ikapelekea kumsaini tena kwa mara nyingine kwa dau nono zaidi kwa ajili ya kumshawishi asiende kujiunga na mahasimu wao, lakini pia kutengeneza mazingira rafiki zaidi ya kubakia katika kikosi cha Yanga. Dickson Job no doubt ana asilimia kubwa sana za kubakia kwa sababu ya combination ambayo ipo ambayo pia rais wa Yanga anaiamini kwenye kikosi cha kwanza, lakini wachezaji wengine wa pembeni akiwemo kina Nkane, kina Kibwana Shomari, Abdulkarim Mshana na wachezaji wengine. Kwa hiyo Yanga wapo katika hicho kipindi kigumu sana cha kuhakikisha kwamba wanabakiza wachezaji wao muhimu ambao wamewapa ubingwa kwa msimu huu. Clatous Chama, kwa mujibu wa taarifa kutoka Yanga kwamba huenda akasaini kandarasi nyingine, lakini zipo taarifa pia zinamuelezea kwamba zipo timu kutoka mataifa mengine haswa ya kaskazini zinaendelea kuhitaji huduma yake licha ya kwamba umri kidogo umesogea, lakini performance yake haikuwa bora kwa msimu huu. Sehemu ambayo Yanga inaweza ikapata pigo zaidi ni eneo la kushambulia. Clement Mzize, timu nyingi sana zinatajwa.
Ametajwa hapo Al Ahli Tripoli kwa upande wa kutoka Libya, ametajwa Zamalek, timu nyingi ambazo zinatoka ukanda wa kaskazini kuhitaji saini yake. Maana yake Clement Mzize licha kuwa na mkataba na Yanga, huenda tusimuone kwenye kikosi cha Yanga kwa msimu ujao kwa sababu hiyo, na huenda inakuwa ngumu kulikamilisha dili lake kwa sababu tu kwa sasa taifa la Tanzania linakwenda kwenye CHAN. Miongoni mwa washambuliaji ambao wanategemewa kuonekana na kikosi cha kwanza cha Yanga ni Clement Mzize. Bakia hapo hapo ndani ya Ngale Sports, kuna mengi ya kuendelea kujadili kuhusiana na tetesi za usajili, haswa leo hii tukiwa tumeanza na klabu ya Yanga. Mimi ni Salama Ngale na hii ni Ngale Sports.